Baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya chini ya vuguvugu la Mount Kenya Unity Forum limemteua kinara wa NARC Kenya Martha Karua kuwa msemaji wao. Viongozi hao waliokutana huko Naivasha pia wakiafikiana kushirikiana na viongozi watakaoyapa matakwa ya watu wa Mount Kenya kipaumbele. Chemutai Goin alikuwa Naivasha na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huku kapu la kura za Mlima Kenya likimezewa mate na walio na azma ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao, baadhi ya viongozi wa eneo hilo walikongamana mjini Naivasha kuchora ramani ya siasa za mlimani.
Chosen the Honorable Martha Karua to be our official convener and our spokesperson.
Kikao cha leo kikijumuisha wabunge wanaohudumu sasa, wengine wa zamani na baadhi ya wanasiasa walio na azma ya kujizolea nyadhifa tofauti katika uchaguzi mkuu mwakani. Hata hivyo, la msingi kati ya viongozi hao ni kuhakikisha eneo hilo lililo na ukwasi wa kura linapata mgao wake katika ugavi wa keki ya taifa na uwakilishi panapofanyiwa maamuzi muhimu ya kitaifa.
We want equity in representation.
Nobody should stop any community of interest to come together, sit together, eat together and articulate their issues.
Kupitia msemaji wao Martha Karua, viongozi hao wakisema watashinikiza umoja na mshikamano wa viongozi wa mlimani ili wawe na sauti moja wanapopigania maslahi ya jamii zinazoishi humo.
And this is not only for this generation, it's for generations to come. The interests of the mountain are paramount to ourselves as we think as Kenyans.
Duru hata hivyo zinaarifu kuwa viongozi hao wanatumia mkutano huo kujiweka katika nafasi bora ya kuwashawishi wagombea rais kutupia jicho eneo hilo. Wiki iliyopita mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akidokeza matakwa ya Mlima Kenya ikiwemo wadhifa wa naibu rais na asilimia 40 ya baraza la mawaziri na nyadhifa zingine kuu serikalini.
This is beyond the presidential race. It is about permanent community of interest and permanent issues that need to be addressed.
Na kwa kile ambacho kinaonekana kuulenga uongozi wa chama cha UDA kinachoshabikiwa na naibu rais William Ruto, kinachoshinikiza wagombea viti mbalimbali kujiunga na chama kimoja, viongozi hao walidinda na kutaja pendekezo hilo kama ukiukaji wa demokrasia.
For a very long time, we fought the one-party dictatorship to bring back plural politics in Kenya. That is something we are committed to safeguard. We have seen in the history of our country that monolithic parties become oppressive.
Duru zikidokeza kuwa hatma ya pilkapilka za kongamano la umoja wa mlimani ni kuungana na makundi mengine yanayoshinikiza umoja wa maeneo mengine ili kufunga safari moja ya kuelekea Ikulu. Huku migawanyiko ikiendelea kupenya miongoni mwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya, swali ibuka ni je, mikutano inayoendelea itazaa matunda? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Naivasha, kaunti ya Nakuru.